Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Machi 21, 2020. Mimi naitwa Ahmed Ali. Bodi ya Ligi Tanzania TPLB imeanza ziara ya kutembelea vilabu vya ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili kwa lengo la kuzungumza na viongozi wa timu hizo. Ziara hiyo imeanzia mkoani Mbeya ambapo CEO mpya wa bodi ya ligi Almas Kasongo leo amekutana na vilabu vya Mbeya City, Tanzania Prisons, Tukuyu Stars, Boma FC, Mbeya Kwanza, na mazungumzo ya pande hizo yamejikita kwenye leseni za vilabu, yani club licensing.
Katika msimu ujao tutapenda kuona sasa ni jinsi gani ambavyo vilabu kabla ligi haijaanza vinahakikisha kwamba havidaiwi na mchezaji wala havidaiwi na memba yoyote wa technical bench ili viweze kupata leseni ya kushiriki ligi. Lakini pia jambo jingine ambalo tumejaribu kuongea nao vilabu ni tunaona sasa ni wakati mwafaka wa vilabu kupitia maeneo yao hayo ya kiuongozi, ya kiutawala, kuhakikisha wanakuwa na watu sahihi ambao wanaweza wakaongoza vilabu vyao na kuwafikisha pale ambapo wanataka kufika. Kwa hiyo tunatamani katika msimu ujao kila klabu kiwe na afisa mtendaji mkuu wake, kila klabu kiwe na mtu wa fedha ambaye ame qualify kabisa kuitwa bwana fedha wa klabu, kwa maana anaweza akawa mhasibu ama financial controller ama chief finance officer, vitu kama hivi. Lakini klabu pia tungependa kuona ina mtu wa masoko, kwa sababu mpira wa kisasa bila kuwa na mtu wa masoko utakuwa huwezi kufanikisha ile mipango yako uliokuwa nayo. Lakini tunatamani pia katika vilabu vyetu tuwe na watu watawala ambao wana sifa za kiutawala ili kuweza kufanya hizo kazi za kila siku za utawala za klabu. Lakini pia hata maafisa habari wa klabu mwakani tumesema tutakuwa wakali, tutahakikisha kwamba maafisa habari wote wa vilabu wanakuwa ni wale ambao wana sifa za kuwa afisa habari. Hatuwezi kukubali kuwa na afisa habari ambaye hakidhi, lakini sio hakidhi tu bali hana sifa za kuwa afisa habari. Lakini pia kama klabu inatakiwa iwe na mwanasheria wake ambaye mambo yote haya ambayo ya kisheria na vitu kama hivi na nini atakuwa yeye ndio mfanyaji na yeye ndio mwakilishi kwa klabu kwa jambo lolote la klabu linahusiana na mambo ya kisheria.
Nao baadhi ya viongozi waliohudhuria mkutano huo wamesifu ziara ya bodi ya ligi.
Tumeona kwa mara ya kwanza uongozi kutoka TFF unakuja kuvitembelea vilabu, lakini tumekubaliana vitu vingi ikiwa ni pamoja na namna ya kuziendesha ligi, kwamba kwa msimu tunaoanza lazima vilabu vyetu viandae vitu gani. Lazima viandae uwe na uwanja wako wa mazoezi, uwe na uwanja wa mechi na vigezo vya huo uwanja na vigezo hiki na hiki na hiki. Lakini pia tumezungumzia masuala ya bajeti kwamba timu nyingi za Tanzania na hasa za vilabu vya huku chini havina wadhamini. Kwa hiyo unapoanza msimu wa ligi lazima uwe na bajeti ambayo iko clear.
Tumefurahia kwa ujio wao kwa sababu mara nyingi tumezoea sisi ndo tumekuwa tukiitwa tu kuwafuata Dar es Salaam, lakini sasa hivi kama wameona umuhimu wa kushuka huku chini kujua ni changamoto gani tunazipitia katika uendeshaji wa ligi, basi ni jambo la faraja kwetu, jambo ambalo litaturahisishia sasa kuondoa yale mapungufu yote ambayo yamejitokeza msimu wa ligi 2019 2020 pindi tunavyouendea msimu mpya wa ligi 2020 2021. Unajua sasa hivi mpira ni mchezo wa kisasa. Ni mchezo ambao unatakiwa uzingatie swala zima la utawala bora, swala zima la maslahi ya mchezaji, swala zima la financial management, masuala.
Dunia bado inaendelea kupambana na virusi vya korona, na kawaida mwisho wa wiki kama leo viwanja hufurika watu kwa ajili ya kushiriki michezo mbalimbali. Watoto ambao siku ya Jumamosi ya leo hawaendi shule hujazana viwanjani, lakini pia watu wazima ambao hawaendi kazini pia huenda viwanjani kufanya mazoezi. Mshikemshike Viwanjani imefanya ziara katika viwanja mbalimbali vya michezo kuangalia tu nini kinaendelea katika viwanja hivyo baada ya mlipuko wa virusi vya korona. Taarifa zaidi na Masudi Lihenye.
Hapa ni makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Jumamosi kama ya leo Kwa siku zingine hali huwa ni tofauti kabisa. Watoto wenye lika mbalimbali huwa wajitokeza hapa kucheza kabumbu na kujifunza soka, lakini hii leo hali ni tofauti kutokana na lile katazo la mkusanyiko wa watu. Hilo limepelekea watoto kutofika hapa na hali hii ya uwanja wa Karume kuwa wazi na kuwa tulivu. Embu tutazame kwenye viwanja vingine vya michezo hali ikoje. Safari ikaelekea uwanja wa ndani wa Taifa maarufu Indoor, ambapo Jumamosi kama hii ungekuta ligi ya kikapu mkoa wa Dar es Salaam RBA ikiendelea. Kama si hivyo basi michuano ya wavu au hata taekwondo, mazoezi ya ngumi za ridhaa. Lakini leo hali ni tofauti, hakuna hata mtu mmoja. Hii ni hofu ya korona. Tumaini la wana Dar es Salaam wengi ni hapa Jakaya Kikwete Youth Park almaarufu Kidongo Chekundu. Hapa JK Park hawataki utani kabisa, kwani umebandika tangazo la kufunga kwa kituo hicho kwa muda usiojulikana. JK Park ni kituo chenye viwanja vingi ikiwemo mpira wa miguu, wavu, kikapu, netball, mpira wa magongo na viwanja vyote hujawa na michezo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini leo ni tofauti, wachezaji wa michezo hiyo kwa sasa hawaonekani na mageti yamefungwa, hakuna mtu yoyote kuingia ndani. Ziara Mshikemshike viwanjani ikaishia katika viwanja vya Gymkhana, ambapo uwanja huu wa basketball hutumika zaidi na wakongwe wa mchezo huo. Weekend kama hii utawakuta hapa wakicheza mabonanza kukumbushia enzi zao, lakini leo hawaonekani, huenda wanafanya majumbani kwao. Ukimya huu katika viwanja vya mazoezi unatukumbusha wimbo wa zamani wa Solo Thang uitao Homa ya Dunia.
Tafuta tiba, kwani homa dunia ishaleta madhara, hakuna masara. Vipofu wameisikia homa dunia, viziwi bado analia, mabubu wanataka kusimulia. Dunia sawa na meli yenye tundu nozama polepole, nani ataziba tundu? Hakuna kidole. What is born?
Hakika korona ni homa ya dunia.
Machozi yanatoka ishara homa dunia, binadamu, wanyama, ndege wote mbona mnalia?
Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Parapanda talia, mito, milima, mabonde vyote vitangamia. Madaktari, waganga, ujuzi washotumia, wamemzunguka mgonjwa homa dunia. Waumini.
Solo Thang Ulamaa, huyo mwanazuoni aliyokomaa mwanzoni mwa miaka 2000 akiimba nyimbo hiyo, na miaka 18 baadaye dunia inakwenda kupata homa ya dunia, homa ya mapafu. Mwenyekiti mpya wa kamati ya waamuzi Tanzania Sudi Abdi amewataka waamuzi wa ligi kuu kutumia muda huu wa mapumziko ya ligi kusoma upya sheria za soka ili kupunguza makosa yaliyojitokeza kwenye mechi mbalimbali za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mbali na kusoma sheria, Sudi amewataka waamuzi hao kuendelea kufanya mazoezi ya mwili ili kuendana na kasi ya mchezo pindi ligi itakaporejea. Mwenzetu Ramadhani Mvungi amefanya mahojiano na mwenyekiti huyo kujua mipango yake baada ya kukabidhiwa kijiti cha kuwaongoza waamuzi wa Tanzania.
Tunafahamu kwamba makosa mengi ya uwanjani yanatokea ni swala la offside ama kuotea. Kwa kuona umuhimu huo ni kwamba kila tunapopata fursa ya kuwapa mafunzo, basi somo ama topic inahusiana na somo la offside lazima tulizungumze. Kikubwa, hili jambo linahitaji umakini wa hali ya juu, inahitaji uelewa wa hali ya juu, lakini pia inahitaji uwe katika nafasi nzuri, kwa maana uwe katika position nzuri ili uweze kupata offside ama sio offside. Kifupi, kwa nini nazungumza inahitajika umakini wa hali ya juu? Kwa sababu vinaendana vitu viwili kwa pamoja. Pale ambapo mchezaji mwenzake yule anayepasiwa yupo, yule anayepasiwa mwenzake yule anampigia ile pasi, wakati huo huo anapompigia anaangaliwa huyo anayepokea yupo kwenye nafasi ya kuotea ama hayupo katika nafasi ya kuotea. So ukipunguza umakini ndani ya sekunde moja tu au mbili, tayari unaweza ukawa umeikosea. Aidha ukasema offside wakati sio offside, ama ukasema offside wakati, au unaweza ukasema sio offside, kumbe ilikuwa ni kosa la kuotea. Kwa hiyo inahitaji umakini wa hali ya juu. Ukipunguza umakini ndani ya sekunde mbili, basi unaweza ukapoteza na ukafanya kosa kubwa ambalo linaweza kugharimu timu, lakini pia ukajigharimu wewe mwenyewe, kwa maana utaadhibiwa kwa kosa aidha kukubali goli la offside ama kukataa goli ambalo halikuwa offside.
Na ni wito gani ambao unawapa sasa waamuzi katika kipindi hiki ambacho ni cha mapumziko kutokana na uwepo wa ugonjwa wa corona?
Ya kipindi hichi ambacho takriban cha mwezi mmoja ambacho ligi zote zimezuiliwa, natoa wito kwa waamuzi wote wajibidishe kwenye mazoezi, lakini wanapate fursa kuzipitia sheria ama kuzidurusu sheria, kwa maana kadri utakavyozipitia basi unakuwa uelewa wako mkubwa kuhusiana na sheria za mpira wa miguu. Tunajua sheria 17 unaweza ukazungumza kwa ufupi, lakini kiurefu zina vipengele vingi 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 kiasi kwamba mtu siku mbili tatu aweze kuvimaliza kwa pamoja. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha ligi imesimama, basi tunawashauri wawe wanapata fursa angalau kwa siku dakika 15 ama dakika 20 au angalau nusu saa apitie sheria, kwa maana watakapokuwa wamerudi wawe na utimamu wa mwili, lakini wawe na uelewa mzuri wa sheria za mpira wa miguu ili makosa yaweze kupungua.
Mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison amedai mtindo wake wa ushangiliaji amepewa na binti yake na amekuwa akiutumia kila anapofanikiwa kufunga bao kwa wapinzani.
With the style of celebration, it's for my daughter. If you are unfortunate that you didn't meet her here, whenever she comes home, she does these things like she walks around
Kuhusu ushangiliaji wangu, ule mtindo nilipewa na binti yangu, yani ilitokea tu aliporudi nyumbani akaniambia, baba, ukifunga shangilia hivi.
telling us that this is how I must do when I score.
Kama unakumbuka nilipofunga ile faulo dhidi ya Simba, binti yangu alikuwepo uwanjani.
So if you could remember, when I scored that free kick, she was in the stadium, so I was searching for her to let her know that I did what she wanted.
Nikamtafuta kwa macho ili nimuoneshe kile alichotaka. Mara zote huwa anafanya vile kwa ajili yake.
It's always for her.
Ni Bernard Morrison huyo na aina yake hiyo ya ushangiliaji. Mimi naitwa Ahmed Ali, huu ni Mshikemshike Viwanjani, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ali. Kocha wa Biashara ya Mara Francis Baraza amesema kwake yeye Bernard Morrison ndiye mchezaji bora wa kigeni, huku pia akiwataja Mecky Maxime na Zuberi Katwila kuwa ni makocha bora wazawa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Baraza amesema hayo kwenye mahojiano na mwenzetu Augustine Mgendi, ambapo mbali na hayo amesema kuwa mapumziko haya ya mwezi mmoja yataathiri sana timu yake, kwani tayari ilikuwa imeshaungana.
Nilikuwa katika run nzuri. Naweza sema ni gonjwa ambao ili janga ambao limekuja la coronavirus itachangia pakubwa sana kwa timu yangu ku drop, manake walikuwa vijana wameshikana na nilikuwa najua sikuwa na uoga wote nikicheza na timu yote, nilikuwa na uwezo mkubwa kwenda kuchukua point. So ile nitasema ni itakuwa ngumu kwa vijana, manake walikuwa wameshikana, na ukiangalia mechi zetu za awali tumecheza ukienda ugenini, imekuwa vijana wameshikana vizuri, ambapo nilikuwa nikienda ukiangalia mechi kama Namungo, ukiangalia Mtibwa, naweza sema tu hizo mechi zote mimi nilikuwa nimeshinda, unaona. So ile nitasema vijana kidogo, hiyo ugonjwa hilo limekuja hilo la coronavirus ambayo itabidi itachangia pakubwa sana kwa timu ya kudrop, manake nilikuwa nimewashikanisha timu pamoja na ila nitasema ikiwa wale maelekezo ambayo nimewapatia, unaona, tumepeana ruhusa, tumepeana off kubwa kama wiki mbili, tuangalie mwanzo vile itakuwa. Ila nasema nimewapatia session yao ya kutrain ambao tumekaa na benchi langu nikawaambia kidogo wawe wakifanya mazoezi, tumewapatia program ya training. So ikiwa watafanya wafuate mwelekeo vile tumesema, tumekubaliana, nafikiri hakuna uzito utakuwa na watakuja wakiwa kwa good shape. Na kwa hii ligi matumaini yangu ilikuwa ni kupigania position 5, I mean best five hizo.
Kocha gani ambaye katika kipindi chote umekuwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara umeweza kuona na kuvutia sana katika timu zote ambazo umeweza kukutana nazo?
Kocha tukianza, I mean, mechi yangu ya kwanza kucheza na Mtibwa hapa, niliona alikuwa na timu nzuri ambao naweza sema kocha wa Mtibwa Sugar alinionyesha kuwa kuna kitu, unaona. Then kocha wa Kagera Sugar, I mean Kagera, Mtibwa na Kagera ambao ni wa humu nchini, naweza sema kuwa ni makocha ambapo yani umri mdogo ambao wanaweza fanya vizuri na naweza sema ni makocha wazuri. Naam.
Na pengine mchezaji gani sasa, tukiacha makocha, ni mchezaji gani ambaye kwako ni the best kwa wale ambao umeweza kukutana nao?
Nimecheza mechi yangu na Simba, mwanzo ya mechi ya Mtibwa. Kuna mchezaji Naweza taja wawili watatu, maana nikiangalia kuna mchezaji alinipa pingamizi mechi yangu ya kwanza Mtibwa hapa nyumbani, alikuwa mchezaji kwa jina KIbaya Bwashuga. Alafu kuna mchezaji mmoja acheza Ruvu Shooting JKT Tanzania, yule striker anaitwa Lianga, yeye pia alinifurahisha. Na mwisho mechi yangu ya mwisho imecheza na Yanga, naweza sema huyo ndio mchezaji bora kwangu mimi nikimwangalia. Lakini wa humu nchini hao wawili ambao nimewataja, Mtibwa na JKT Tanzania.
Kufuatia agizo la uongozi wa michezo jijini Arusha linalowataka watoa huduma za vituo vya kufanyia mazoezi maarufu kama gym kusitisha shughuli hizo ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona, waendeshaji wa vituo hivyo wameomba kutazama upya kwa katazo hilo ili waendelee na shughuli zao huku wakichukua tahadhari kwa ajili ya afya zao na wateja wao. Ramadhani Mvungi anarejea tena.
Kuripotiwa kwa taarifa za uwepo wa wagonjwa wa korona nchini kumeifanya serikali kutoa maelekezo mbalimbali yanayolenga kuzuia ueneaji wa virusi hivyo. Na katika jiji la Arusha, afisa wake wa michezo Benson Maneno ameweka mkazo zaidi wa kuzuia maeneo ya gym hadi pale itakapoamuliwa vinginevyo, hali ambayo imepokelewa kwa hisia tofauti na wadau wanaoendesha vituo hivyo.
Vituo vyote vya mazoezi ambavyo zinaitwa gym zinatakiwa zifungwe, watu wafanye mazoezi maeneo ya wazi. Maeneo ya wazi yako mengi sana hapa katika jiji la Arusha, na tumeshawapa ruhusa kutumia eneo la Gymkhana, kuna maeneo ya shule, viwanja vya shule, yote watu waenda kufanya mazoezi maeneo ya wazi, lakini vituo vyote ambavyo ni vya gym vifungwe mpaka hapo maelekezo ya serikali atakapokuja vinginevyo.
Athari itapatikana kwa maana ya kwamba kuna watu maisha yao ni mazoezi. Kwa mfano, watu wengi wenye sukari wanashauriwa watoke jasho. Kwa sababu gani ya kutokea jasho? Ni gym. Unaona, kuna watu pia ambao ni wana stroke. Hao watu wa stroke wanatakiwa wafanye mazoezi kila siku. Kwa hiyo tuko nao hapa. Kwa hiyo nadhani athari itakuwa kubwa. Lakini pia kama vyombo vya habari vinavyotangaza ni kwamba hii issue sio kubwa hivyo, watu wasipanic hivyo. Lakini pia tunapoomba tufunge, ina maana mnatufanya tuna panic zaidi.
Mimi ningeshauri kitu kimoja tu, kwa sababu mazoezi yako aina nyingi. Mazoezi ya mikusanyiko ni kama vile labda aerobics, zile watu wanafanya kwa vikundi, ile kukimbia pamoja, zile watu wanaweza wakapunguza au wakaacha. Lakini mazoezi ya mtu personal, kama kuna mashine hizi zinatumika, mtu anakimbia, ziko safe. Kuna vitu vya kufuta viko vingi tu, unaweza ukaifuta mashine ama ukaja umevaa gloves ukakimbia peke yako kwa muda unaujua mwenyewe ukaondoka. Vyuma hivi kuna sehemu nyingi za kufuta.
Hadi sasa Wizara ya Afya imethibitisha kuwepo kwa wagonjwa 6 wenye maambukizi ya virusi vya korona nchini. Lakini habari njema zaidi ni taarifa zilizotolewa na wizara hiyo zikithibitisha kwamba watu 27 waliokuwa chini ya uangalizi wamebainika kuwa hawana maambukizi ya virusi hivyo. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Kusimamishwa kwa michezo ya ligi mbalimbali nchini na nyingine za baadhi ya mataifa ya Ulaya kutokana na mlipuko wa virusi vya korona kumesababisha kudorora kwa uchumi wa wadau wanaomiliki mabanda ya kuonyesha michezo hiyo ya soka maarufu kama vibanda umiza. Mwandishi wetu Helen Kawiche amezungumza na mmoja wa wamiliki wa mabanda hayo.
Idi Rashidi ni mmiliki wa kibanda cha kuonyeshea mpira almaarufu kama Kibanda Umiza. Anasema kwa sasa uchumi wao umeshuka kulinganisha na siku chache za nyuma kutokana na kusitishwa kwa ligi mbalimbali duniani, huku baadhi ya wadau wa soka wakisema kwa sasa wamekuwa wapweke kutokana na kukosa burudani ya mpira kama walivyozoea.
Kwa sasa hivi baada ya kuwa na hali ya sitofahamu hii ya gonjwa letu la corona, kumekuwa na tofauti kubwa sana hasa kwa uchumi wetu wa watu wadogo wadogo wa wajasiriamali.
Nilikuwa nategemea sana nikirusha mpira wa Uingereza aidha kwa wiki mara Jumamosi, Jumatano, Jumapili, kidogo nilikuwa napatia riziki vizuri. Lakini sasa hivi baada ya hili janga la corona kumekuwa na ukata sana kwa mzunguko wangu wa kiuchumi. Kwanza hata vinywaji watu wenyewe wamekuwa wachache sana, anakuja mmoja mmoja, mtu akisha kunywa moja anaondoka. Wale wapenda michezo siku hizi hawapatikani. Hata wale wenzangu wale wakupenda kubeti walikuwa wanakuja kukaa sasa kutaka kupata matokeo, lakini hamna sasa hivi.
Kiujumla kwa sasa hivi vitu vingi sana vimesimama, tena sana ukiangalia kwa watu ambao wanabeti, timu nyingi sana zimefungwa. Sasa unakuta ni wale watu ambao walikuwa wanapenda sana kwenda kubeti wamepungua sana, kwa sababu timu nyingi sana zimefungwa.
Corona vile vile huku kwetu imetuathiri sana kama washabiki wa mpira sana sana. Tulikuwa tunapendelea sana tumaliza kazi kama hizi tunakuja.
Naam, tumefikia tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, nikutakie usiku mwema.